Kwa miaka mingi sana, wanawake hawajaangaziwa katika jamii, hasa katika fani ya uandishi. Ingawa kuna orodha ndefu ya wanawake waliosaidia kuleta mabadiliko katika jamii bila uoga na kuchangia pakubwa katika uandishi wa mashairi na riwaya za Kiswahili, wengi hawajakumbukwa. Wamefanya kazi kubwa kimya kimya, ijapokuwa sauti zao zilivunja miamba ya historia. Kwa wapenzi wa lugha ya Kiswahili, bila shaka wanawake hao wametuachia urithi bora. Mpenzi msikilizaji, jiunge nami katika safari hii ambapo tutazungumzia wanawake wawili tu wa kihistoria kutoka Afrika Mashariki, ambao ujasiri wao, hekima na ukakamavu wao unatupa ari ya kutunza Kiswahili. Tunapozungumzia mambo yaliyotimiza, utatambua kwamba walikuwa wanawake jasiri. Sikiliza kwa makini hadithi fupi zenye kusisimua za wanawake hawa wawili. Mwanamke wa kwanza anaitwa Mwanakupona binti Mshamu. Alizaliwa mnamo karne ya 19 katika kisiwa cha Pate kilichoko kaskazini mwa pwani ya Kenya. Katika karne ya 13 hadi 19, Mwanakupona ambaye majina yake kamili ni Mwanakupona binti Mshamu Nabani alikuwa mwanamke mshairi na msomi wa lugha ya Kiswahili. Anajulikana sana kwa shairi maarufu liitwalo Utendi wa Mwanakupona alilotunga mwaka wa 1858, mwaka ambao inasemekana alihamia katika kisiwa cha Lamu. Shairi hilo lilikuwa na beti 102 na mizani 8 kwa kila mshororo. Miaka miwili baada ya mume wake Sheikh Bwana Mataka kufa, aliweza kutunga shairi hilo. Ikumbukwe kwamba mume wake Sheikh Bwana Mataka alikuwa na cheo kikubwa kama kiongozi wa milki ya kisiwa cha Siu. Shairi hilo lililotungwa kwa lahaja za Kibajuni na Kipate liliangazia hasa mapenzi, maadili mema na jukumu la mwanamke katika jamii. Naye alilitunga kama wosia kwa binti yake Mwanaheshima binti Mataka, ambaye mwaka huo alikuwa na umri wa miaka 14. Mwanakupona binti Mshamu alikufa mwaka wa 1865, ila kazi zake na mchango wake katika kufanikisha lugha hii ya Kiswahili zinasalia katika kumbukumbu za wapenzi wa lugha hii tunayoienzi ya Kiswahili. Hiki ni kionjo tu cha shairi maarufu alilotunga. Linakwenda hivi: Negema wangu binti, mchachefu wa sanati, upulike wa siati, asa ukazingatia. Maradhi yamenshika, hata ametimu mwaka. Sikupata kutamka neno lema kukwambia. Mtunde kama kijana asojua kunena, kitu changalie sana kitokacho na kungia. Mpumbaze apumbae, amrie sikatae. Maovu kieta yeye, Mungu atakutetea. Bila shaka hilo ni shairi lenye ujumbe mzito sana. Mwanamke wa pili tutakayemzungumzia ni Saida Salme. Saida alizaliwa mwaka wa 1844 na kufa mwaka wa 1924. Historia ya Saida Salme ni ya kuhuzunisha na kufurahisha wakati ule ule. Mwaka wa 1866 akiwa na miaka 22, Saida alipata rafiki wa kiume mfanyabiashara Mjerumani aliyeitwa Rudolf Ruete, naye akashika mimba. Jambo hilo lilimletea aibu kubwa katika milki ya Zanzibari, kwani alikuwa binti mfalme katika milki ya kisultani ya kisiwa cha Zanzibari. Ilibidi atorokee katika nchi ya Ujerumani, na kwa sababu alizungumza vizuri lugha ya Kiswahili, Kiarabu, Kituruki na Kijerumani, aliweza kujifunza kuandika yeye mwenyewe, na hivyo akaandika maandishi mbalimbali ambayo yamehifadhiwa katika makavazi ya Malkia Salme kule Zanzibari. Baada ya panda shuka na changamoto nyingi za kimaisha na hata kujificha kama mtoro nchini Yemen, Baadaye Saida Salme alienda kuishi Ujerumani na ndipo akabadili jina lake kuwa Emily Ruete. Ukakamavu wake uliwapa motisha waandishi wa kike waliozaliwa baada yake. Hivyo basi, msikilizaji, huo umekuwa wasifu mfupi wa wanawake hao wawili ambao si wengi wanaowajua. Kila mara unaposoma kitabu, riwaya, tamthilia, shairi la Kiswahili, kumbuka kwamba kuna wanawake wengi ambao wamechangia kuwepo kwa lugha hii tunayoienzi. Hadi wakati mwingine, hii ni Swahilisphere. Twasifia Kiswahili.